Na risala za rambirambi zimeendelea kumiminika kufuatia kifo cha naibu wa pili wa mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki humu nchini na kinara wa shirikisho la mpira wa wavu humu nchini Waithaka Kioni. Kioni aliaga dunia leo asubuhi mjini Nairobi baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, kinara wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki humu nchini Paul Tergat alisema taifa limempoteza kiongozi shupavu wa mpira wa wavu kwa muda wa miaka mingi sana. Kioni alikuwa pia naibu kinara shirikisho la mpira wa wavu barani Afrika CAVB baada ya kuhifadhi wadhifa huo miaka 2 iliyopita. Waziri wa michezo Ababu Namwamba alituma risala zake za rambirambi kwa familia ya Kioni huku akimtaja kuwa kiongozi wa kuigwa na kupigiwa mfano katika fani ya michezo hususan fani ya mpira wa wavu.
He's been a mentor to many. He's played a key role to putting Kenya on the map where it is now, right on top of Africa, and threatening to get to the higher echelons in the world ranking.
He has mentored us when we were players. Now I'm a coach. He gave me the chance to be a national team coach. He was now showing me how I can be the leader of this volleyball family. And a sad moment for me in particular because this news came when we are playing my tournament.
He has actually cultivated a lot of volleyball in Kenya. He has gone to grassroots to get girls who are so disadvantaged to play the game. He has also mentored leaders who are actually walking in his footsteps to put volleyball on the world. He actually took Kenya for the first time to participate in the World Championship in Japan.